Live kabisa kutoka Kibaha ambapo send off party ya bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi mtarajiwa Richi Mitindo pamoja na Wolper ambapo inafanyika, na this time bwana harusi wetu tayari amefika. Rich, ni aje?
Fresh, niambie.
Uko vizuri?
Ah, namshukuru sana Mungu.
Za kupendeza.
Safi kabisa.
Nani kazingatia muonekano wako kabla ya kwenda mbele?
Nashona mwenyewe. The way ndio maana nimekuja na tuzo yangu nilopewa juzi, watu wajue nani anafanya vitu kama hivi.
Okay.
Soma Most Preferred Male Fashion and Designer Company in East and South.
China Comfort in East and Southern Africa.
Bas.
Richi Mitindo Tanzania.
Bas.
Sawa, hongera kwa tuzo, lakini pia hebu niambie siku yako leo ilikuwaje?
Kiukweli na furaha sana sababu naenda kukabidhiwa mtu ninampenda na pia familia yao nzima, yani na ukoo mzima kwa leo ndo wanakutana hapa kwa kunijua pia. Wazazi, mashangazi wananijua, lakini leo kuna ndugu jamaa na marafiki walikuwa wanacheza na Jacqueline Wolper, leo ndo wanaenda kunijua na kuniona pia wengine.
So, tuangalie hivyo watu wanatakiwa kuone jinsi ambavyo vimependeza. Sawa. Ulifikiria mara ngapi ama uliwaza nini mpaka ukasema yes, sasa muda umewadia, wacha nipeleke barua nitoe posa nimuoe Jack?
Kiukweli niliona kwanza umri umewadia, pili na watoto, tatu nampenda, na la mwisho naona ananifaa kwenye kila idara. Ndio maana nikasema hii bahati nisipoteze, sababu mwanamke mzuri kwenye maisha anatokeaga mara moja, atokeage mara mbili. Kwa hiyo if you get chance, do it.
Sawa. Richi, tayari unaenda kuwa mume wa mtu. Kuwa mume wa mtu sio kitu kidogo sana. Kuna vitu gani ambavyo unahisi kwamba hivi utaviacha wakati umekuwa mume wa mtu?
Vingi sana. Cha kwanza ujue ukiwa bachelor na ukiwa mume wa mtu ni vitu vile tofauti. Ukiwa bachelor unajipangia leo uwe na huyu, kesho uwe na huyu. Lakini ukiwa mume wa mtu unabidi uwe na mmoja tu. See you understand me? Leo niko hapa, kesho niko kule. Ukiwa mume wa mtu unabidi hata sehemu za kwenda pia unachagua. So, you understand me? Kingine, ukiwa mume wa mtu kuna marafiki pia unabidi uchague.
Ndio.
Huyu ananipeleka vizuri, huyu ananipeleka vibaya. Yaani kuna marafiki pia kuwa nao ukiwa mume wa mtu. Sio we mume wa mtu uko na huyu jamaa tabia zake sio, na wewe uko naye tu. Mimi naonaga sio vizuri. Kwa hiyo kuna tabia nyingi, na mimi sio mtu wa tabia mbovu actual, lakini pia kuna vitu vingi nimevipunguza kwa ajili ya kulinda heshima ya mke wangu mtarajiwa na kulinda heshima yangu pia.
Okay, mwambie kitu Wolper, mume wako, mke wako mtarajiwa, unamwambia nini?
Kiukweli nampenda sana, na ingekuwa riziki hazitafutwi kwa macho, ningemwambia niwe kipofu kwa ajili yake. Lakini sema ndo macho yanatafuta riziki. Yaani riziki zetu zinatafuta kwa macho, kwa sababu nikidesign kitu lazima niwe na macho yanaangalia pale. Lakini bila hivyo ingekuwa riziki hazipatikani kwa macho wala kwa nguvu, ningeambia bwana nifanye zezeta kabisa kwako ili uamini mimi ni wako.
Kwa nini umekuja na tuzo leo kwenye send off?
Nimekuja na tuzo sababu pia naisherehekea tuzo yangu, kwa sababu hii ni tumeshindanishwa Afrika nzima, unaona hapa East and South Africa.
Okay.
Kwa hiyo hii nimewakilisha Afrika Mashariki nzima na South. Kwa hiyo yani ni kitu pekee najivunia, naweza nikasema sio jambo dogo. Mimi nimeingia kwenye masuala ya designer fashion kama na miaka miwili, watu wameniona wakanichagua, ni jambo kubwa sana na nina enjoy sana na ninafurahia sana. Kwa mwingine anaweza kaona ndogo, lakini kwangu ni kubwa, kwa sababu watu wengi wameniona. Hii tuzo zinaangaliwa na watu wengi sana Afrika. Kwa mpaka now it means Africa wananiangalia. Ndio maana kwa kuwashukuru, naona hii siku pekee yangu ya furaha, nikasema pia niwaletee furaha yao.
Okay. Kuna watu walitabiri labda wakati penzi linaanza halikuwa labda na mwendelezo, walisema litaishia njiani na hatimaye leo tumefunga ndoa. Una kipi cha kuzungumza hichi?
Cha kuambia, mamangu aliniambiaga kuna siku kwamba ukipenda usisikilize watu, kwa sababu wewe ndio unaishi na mtu wako.
Okay.
Ukisikiliza watu watakupoteza, kwa sababu miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo ukisikiza watu utaachana na mpenzi wako, kwa sababu wewe ndio unaishi nao. Watu hawako Hawako na mpenzi wako, wewe ndio uko naye. Kwa hiyo akili kumkichwa mwanangu. Kwa hiyo kama uko naye na unahisi anakufaa, kuwa naye. Usimridhishe mtu kwamba huyo labda yani binadamu ana nyongo, anachukia, wengine hawapendi. Wakikwambia kuna 1 2 3, chunguza kwa makini anakuambia kuna 1 2 3, kwa sababu wewe ndio unaishi na mke wako.
Sawa, cha mwisho natamani kuzungumza nini?
Kiukweli nafurahi watu kuwepo hapa Bona TV, ndugu zangu Too Much Money kuwepo hapa, nimeenjoy sana kiukweli, na watu wazidi kufurahia mapenzi yetu na watuombee sana kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hebu tuambie sasa harusi lini rasmi? Tarehe ngapi, siku gani, wapi na wapi na itakuwa wapi?
Harusi tarehe 19, tuna kesho na kesho kutwa, itakuwa Next Door Arena na vitu ni vingi sana. Unajua mwezi ulikuwa wetu kaka.
Ndio.
Ni balaa. Kwa harusi tarehe 19 Jumamosi hii. Yeah.
Na kanisa gani mtafunga ndoa?
St. Peter Masaki pale.
Eti?
Yeah.
Basi mimi nikushukuru, twende ndani tukaendelee kuangalia ambavyo vinaendelea. Si ndio?
Asante.